Unategemea, hebu fikiri watoto wako uliowazaa watakuja kuambiwa haya kwamba imani wewe kijana tuliyoiona kwa babu yako fulani na kwa baba yako fulani au kwa bibi yako fulani na kwa mama yako fulani, sasa tunaiona kwako. Au tutaambiwa hivi, jamani, huyu mama alikuwaga mama yake hazai, akazaa kwa mtabu, na yeye bibi yake alizaa kwa tabu, mama yake naye amezaa kwa tabu, na yeye huyu binti anazaa kwa tabu. Roho hiyo tukiokoka huwa tunaikata katika jina la Yesu.
Amen.
Tunaikata katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Miezi 9 mimba inaporomoka, miezi 9 inaporomoka. Yani umekaribia kujifungua inaporomoka, miezi 7 inaporomoka. Mama yako ilikuwa hivyo hivyo, bibi yako ilikuwa hivyo hivyo, sijui nani yako ilikuwa hivyo hivyo, shangazi kule kilio hicho hicho. Tumechoka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ndio tulisema jana, kama kwenye ukoo wako hawajawahi hata kwenda safari za nje, wewe uanze.
Amina.
Wewe uwe lango. Kama ni ndege upande. Unaziona tu zinapita juu ukoo mzima. Mlishawahi kupanda ndege? Bado. Unaonaga tu rocket zinatoa moshi. Jamani, umu alishawahi hata mtu kwenda na bado, hata ya wagonjwa bado. Na kutabiria na kusemea maneno haya yatasimama kwako mpaka utamiliki na utaishi maisha mazuri na utamiliki na utapanda.
Amina. Amina. Amina.
Hey! Wewe kwenye basi hata wakikuweka kiti cha mwisho, ili mradi umo kwenye ile basi, wakisema shukeni na wewe si wanakushusha.
Ndio.
Wakisema hapa sijui wapi wapi na wewe unapaona hata kama uko kiti cha nyuma.
Amen.
Si ndio? Habari ya kutikisika ya kufanya nini usijalishe hiyo.
Amina.
Biblia inasema hivi, kuna wengine mbinguni watakuwa wanaingia kama nini pastor? Yaani kama ameopolewa kwenye moto anaingia, lakini mbinguni amefanya nini?
Amen.
Ameingia. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kinachotakiwa maandalizi ya kichwa. Mimi wanasema sijui mnaongea Kiingereza, mnaongea cha Kitanzania, swali hamsikii nikiongea? Tunasikia. Basi kama unasikia kwamba ninaumwa hapa na wewe unakuja unanitibu, niletee maji ya kunywa, unaleta. Nataka kula, unaniletea chakula. Wewe unataka Kiingereza kizuri cha nini?
Amen.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe nunua gari yoyote ili mradi na matairi manne. Wakiitwa wenye gari, sina wewe upo.
Upo.
Wakisema wenye magari wote leo kuna kikao, hata kama una ya kusukuma utaisukuma, unaelekea nayo kwenye kikao. Una wewe unafunga mlango guu, hata kama ni Land Rover ya zamani. Unatulia, unatoka na ufunguo wako. Unaambia jamani, ndio kikao cha wenye magari hapa. Wanakuambia lakini ya kwako Land Rover. Unamuuliza ni gari au ni katapila hii?
Amen.
Anakwambia ni gari. Unamwambia ndio kikao kinachonihusu. Ambao mna baskeli mtupishe. Kinachotakiwa umiliki gari. Haleluya. Inakunywa maji kila siku kama wagonjwa, ni gari.
Amina.
Usianze kuhangaika, unajua mimi ningepata sijui aina gani Land Cruiser, sijui nani. Wewe tunaposema hapo habari ya kumiliki, wewe kamiliki. Aiwe Peugeot ile kama ile imekaa kama mnyama gani yule mdudu yule?
Kobe.
Kama kobe. Ni gari. Mwambie mama watoto ingia, funga mlango mama. Halafu kaa. Halafu mwambie hivi na sisi tunaendesha hii, yes zipo. Atakwambia lakini ya kwetu si ya zamani, lakini inaitwaje?
Gari. Gari.
Haleluya. Haleluya. Jina ni gari. Na TRA inasoma na ina tini namba.
Amen.
Mimi wasijali.
Yamekuja magari mapya sijui na nini na, lakini nilikuwa najiuliza mimi, kwa mfano nikitaka kwenda Mwanza naweka mafuta sinafika na inazipita, yani mimi inatembea inapepea inazipita, wananiona mimi nanyosha tu kwenye mlima napanda. Sasa unamuuliza yule ulimsema nani yule? Ah, yule sijui ni nani nani Land Cruiser yuko wapi? Gari ni gari. Wewe miliki. Wewe miliki na njoo tena, huu unakuna wai parking ile ya mwanzo inapoonekana zote kuliko unakuja una park. Wanasema huyu naye na gari lake. Wewe funga mlango. Hata kama ya kuwekea na mti kwa ndani jiwekee. Alafu toka. Alafu regeza suruali vizuri. Waambia jamani, habari za hapa. Ibada imeanza. Unapewa huko wanasema lakini gari yake mbovu, wewe ingia kaa. Umevunja laana ya ukoo ambayo haijawahi kumiliki gari. Wewe unakuwa na gari. Haleluya. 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 Mungu anaenda na kupandisha kiwango baada ya kingine na kingine na kingine. Mimi nilianza kutembea nchi moja. Sasa hivi sijui na nchi sijui 10 na ngapi. Kila hatua inaanza na nini? Na moja, si ndio? Na moja. Sijawahi kuona mtoto akaenda kusoma akaanzia la 7. Anaanza sasa hivi tena wamerudisha chekechea. Sio la kwanza tena, chekechea. Anaenda anatembea taratibu. Unaanza na kimoja, baadaye unaenda zaidi. Haleluya. Kumbe kuna uwezekano wa tabia ya mtu kuunganishwa na familia na ukoo wake. Kama imani yaweza kusafiri kiukoo, vivyo hivyo na tabia ya kutokuamini au ya uovu mwingine waweza kusafirishwa kutoka kizazi kimoja kwenda. Wape watu majina, watoto majina yasiyokuwa na tija. Kwa maana kuna watu unamkuta anaitwa, mimi naitwa Petro. Unamwambia hivi, unajua maana ya Petro? Unaijua? Maana watu wanapenda tu kujiita. Mimi niiteni Yuda. Sawa, unarudisha Yuda yupi? Maana kuna mayuda wengi. Tufafanulie. Unapoitwa jina unaliangalia. Niiteni matatizo, mateso. Vumilia. Jua yako. Nyinyi waiteni tu, mtavuna. Waiteni tu watoto. Atajua ya kwake kweli. Ngoja awe mkubwa. Ngoja awe mkubwa. Unaipoita mtoto, mwite vizuri. Jina, unapomwita jina, maana ukiangalia jina la Petro lilikuwa na heka heka zake. Kwa hiyo umejipima, una tani ya kubeba zile heka heka. Huyu tumuite jina la babu yake. Ulikuwa unajua tabia ya babu yake kama alikuwa mitaala, na yeye sasa unamwambia tunakupa ukae wa mitaala. Angalia majina ya kuita mtu, angalia jina, tafuta ikiwezekana na maana. Ikikushinda subiri watumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Usiite tu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa tabia ya mtu. Kuna watu akila hashibi. Yaani unaweka sufuria wali, unaweka wa kwanza, unaweka wa pili, unaweka wa tatu, mwisho unasema anavuta bangi. Ah, havuta. Sasa mbona anakula tu? Fuatilia ukoo. Kuna watu wanakula sufuria la kilo 4 peke yake. Sasa ukiolewa mama, muangalie sasa na yule mwanamke atakaye kwenda kuishi na huyo awe mpishi mzuri. Maana baba tu sufuria kilo 4, baba tu. Na mtoto akizaliwa na tabia ya baba kilo 8. Akizaa watoto hatari, utazalia na harusi. Akianza kula maji tu lita 5, utazania umefuga ng'ombe, kumbe ni baba mwenye mji. Kuku anakula nusu. Lakini ukifuatilia hii tabia, wanasema lakini hii sio kawaida ya wanadamu.
Hii tabia imetoka, fuatilia. Ulimuita jina gani? Anasema ni kama mjomba wake alikuwa anakula. Haleluya. Afadhali umuite jina la jamani kwa lina shida linalima, utafaidika. Maana akikua akichukua ile roho anashinda shambani, we kazi yako kumpelekea chakula. Wanasema afadhali. Kuna mwingine anakaita jina huyu ataitwa sijui nani nani, sijui anaitwa jina gani, nisitaje mkasema kwamba alimwambia jina langu. Kanalala kavivu, kanalala, yani ukikaita, hata ukikaita Neema, kama tu amka mwanangu, kama tu kanajigeuza tena. Saa nne hiyo Neema, maji hamna. Saa nne kamelala, kamelala jana saa 2 mpaka saa 4 za asubuhi. Ukisipo kaangalia mpaka saa 6 za mchana. Jina lake ni nani? Na limetoa wapi? Yawezekana uvivu alionao ndio huo. Unasema kamelala tu. Tanzania kanaumwa. Jina, ukoo. Yesu asifiwe. Hebu nisomeni, tusome Petro. Nani anaweza kunisomea Petro wa kwanza? Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 19. Nani anaweza kunisomea? Anayeweza kunisomea? Saidia hayo maisha.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza aya 18
Mpaka 19.
kwa 19, Biblia inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Haleluya. Yaani sisi tumekombolewa si kwa damu ya baba zetu wala damu si ya nini isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Ili tusiwe na ila. Yesu asifiwe. Asante baba. Bwana Yesu asifiwe. Hii Petro inakueleza hatujakombolewa sisi kwa ajili ya ukoo, hatujakombolewa sisi kwa ajili ya nini, hatujakombolewa kwa damu za wanyama, isipokuwa tumekombolewa kwa damu ya Kristo, ili kila kitu kibaya kinachojitokeza kwa ajili yetu tunakikata katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Unakikata. Ni muhimu kumjua adui unayepambana naye. Watu wengi wanajikuta wanapambana na adui wasiyemjua. Unapambana na maisha, unapambana na wokovu, unapambana sijui na nini, kumbe kuna kitu kingine kimezuia. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopambana hakikisha, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa mafundisho. Kwa sababu hiyo tunaweza kujifunza kitu kutoka katika maisha ya baba wa imani Ibrahimu. Unajifunza. Ukisoma hiyo utasoma Mwanzo 11:29 mpaka 30. Ibrahimu alikuwa hazai, si ndio? Ngoja niwape kasinario kadogo leo. Ibrahimu alikuwa na tatizo la uzazi. Nisikilizeni, Ibrahimu alikuwa na tatizo la uzazi kwa nani? Kwa mke wake Sara, si ndio? Si ndio? Haya. Ibrahimu alikuwa hazai, maana Sara alikuwa tasa, si ndio? Tunaona pia mwanaye Isaka naye akawa na tatizo hilo hilo la kukosa mtoto kwa mkewe Rebeka. Si mnaona huo mtiririko? Ibrahimu kwa Sara ilikuwa ni shida mtoto, wakamzaa Isaka, si ndio? Isaka naye amekwenda akamwoa nani? Rebeka, si ndio? Likaja tatizo hilo hilo la kutokuzaa. Haya, na jambo hilo halikuishia hapo.
Wakahangaika, Rebeka akamzaa Yakobo, si ndio? Yakobo naye akapata na tatizo la kutokuzaa. Unaweza ukasemaje? Hata baraka na laana ziko hivyo. Ibrahimu akapata shida, Isaka akapata shida, Yakobo akapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo hiyo, ukifanya yaliyo mema mbele za Mungu, baraka zako zinakufuata. Na ndio maana ukiangalia, ukija kwenye baraka pia, Ibrahimu akabarikiwa, kaja Isaka akabarikiwa, akaja Yakobo akabarikiwa, na ndio tunapata mataifa 12 ya wana wa wapi? Wa Israeli. Lakini kwenye uzazi walikuwa na shida kubwa. Mimi nikuulize, kwa nini haya mambo ya ukoo tunayashughulikia? Kwa sababu ukisoma Biblia vizuri utaona mahali pameandikwa makabila 12 ya Yakobo. Utashangaa, utaona kumbe Mungu bado anajishughulisha na makabila. Maana kwenye Biblia kuna mataifa yale makabila 12 ya Yakobo, si ndio? Ndio unaona pale kumbe Mungu bado anashughulika na koo. Mambo ya familia ni ya kuchukulia maanani. Yawezekana hapo ulipokwama ni kwa sababu ya familia, ni kwa sababu ya ukoo, ni kwa sababu ya shida ulionayo. Mtu anaokoka leo, kesho ameanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila unachokikataa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anakipokea. Unavunja kitu, unabomoa kitu, na mashetani waliotumwa kulinda ukoo wanakimbia, wanajua huyu mtu kesha tukataa.